Anishike mkono. Lakini mitumishi mengine meusi hata siombi, kwa sababu naona yule ni mweupe ana nywele nzuri. Jamani, unajua sasa hivi leo shamba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu Vernon Fernandes, kwa sababu alituimpressed, yani mvuto. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ulikuwa unakaa sana, mimi nasali kwa mzungu, kwa hiyo hata hatujui kutofautisha rangi. Wazungu ni wepi, Waarabu. Na unajua siku ukisafiri kwenda mataifa mengine unaweza ukajua huyu ni mzungu, huyu ni Mhindi na huyu ni Mwarabu. Lakini sisi tunajua weupe wote ni wazungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa najitahidi sio tu kwa namna tu ya upako, lakini angalau anishike. Kwani hata siku kuna wazungu hata wanaokunywa pombe, lakini kila mtu anatamani kupiga naye picha. Lakini kuna Wakristo ambao wameokoka hawanywi pombe, lakini utamani kupiga naye picha. Kuna mahali hatujakaa vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alitutengenezea Afrika mapema kwamba hata watumishi wenye nguvu za Mungu watoke Tanzania, watu weusi ndio kinachotembea. Lakini zamani akija Mwingereza hapa, in the name of Jesus receive it, hata kama mtu ana pepo anaanguka tu kwa makusudi, kwa sababu ni Kiingereza kimetamka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana saa nyingine tukitaka kubadilisha kwa program tunasema in the name of Jesus. Ukitaka kuprophesy, can you prophesy? Prophesy. Ukimwambia naweza kutabiri au nisitabiri, wananyamaza. Nikitumia Kiingereza wanaamka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Can you prophesy? Can you prophesy? Nitabiri nisitabiri? Vile ulivyokuja utarudi kama ulivyokuja. You are here to the change. You are go another level. Lazima uende kiwango kingine kwa sababu Bwana ataenda kutahiri akili zako. Pigie Yesu makofi mazito kabisa. Haleluya, haleluya. Amen. Naomba tusome kile kitabu cha Yohana alafu tusome pointi chache ili tuende tukakamilishe. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu. Mwambie jirani yako Yohana Mtakatifu. Sura ya 16 mstari wa 12. Yohana 16, Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12. Kitabu cha Yohana 16 anasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, sema Roho wa kweli. Kumbe akisema Roho wa kweli, kuna roho wa uongo. Bwana asifiwe sana. Maana kwenye ukweli uongo upo. Kitu kinachoonyesha kwamba ni maziwa, kinafanana na maziwa, tukipime ladha yake tutajua ni tui la nazi au ni maziwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna roho wa uongo anafanya kazi, sio roho wa ukweli. Kwa sababu kazi ya roho ya uongo ni kukengeusha na kupagaisha watu. So watu wanafikiri Mungu ni msisimko. Mungu sio msisimko, Mungu ni wa ufahamu. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu sio msisimko. Mungu ni wa nini? Wa ufahamu. Anasema huyo Roho wa kweli atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote. Sema atawatia. Kwa kitu cha kwanza tunapookoka, Roho Mtakatifu lazima atahiri akili zetu ziwe sawasawa. Lazima tutiwe akili. Kwa nini tutiwe akili? Tutiwe akili ya Mungu, tufanane na Mungu. Tusome kile kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 pale. Mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Warumi 12 mstari ni ule wa kwanza na wa pili. Mwambie jirani yako Warumi sura ya 12. Mstari wa kwanza na wangapi? Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kufanywa upya nia zenu. Anasema bali tufanyeje? Tugeuzwe, tufanywe upya. Kwa sababu mwanadamu alivyodanganywa na shetani, akakubali mawazo ya shetani, akili kile ya mwanadamu ilikuwa mbovu. Wanadamu wote, ndio maana msema wanadamu wote wametenda dhambi nao wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kilichotufanya tukapungukiwa Ni ufahamu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa lazima tujue kwamba mimi na wewe, naomba tuangaliane vizuri sawa sawa kibingu. Haleluya. Mimi na wewe lazima tujue hivi. Mwambie jirani yako, lazima tujue. Sisi tumetokana na wazo la Mungu. Mwambie jirani yako, nimetokana na wazo la Mungu. Sasa ngoja nikuwekee vizuri. Ndani ya nafsi ya mwanadamu, kwa sababu somo letu linasema tohara ya akili. Ndani, sizungumzii roho na mwili, nazungumzia tu nafsi. Ndani ya nafsi kuna akili, kuna utashi na kuna hisia. Mambo matatu. Yaani ndani ya nafsi ya mwanadamu, nafsi ya mtu iliweza kujengwa haitakiwi iombewe, inatakiwa iingize vitu. Haleluya. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, anamwambiaje hapo? Mungu anasemaje na Joshua? Kile kitabu cha Joshua. Tusome kile kitabu cha Joshua pale. Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea, Biblia inasema hapata kuwa mtu yeyote awezaye kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitokuacha. Mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Mungu. Mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa. Sasa mstari wa 8 ambao ndio pointi yetu. Mstari wa 8 niangalieni hivi sasa. Usione mtu anainama hapa, tuswalishi, ila tunafundishana. Haleluya. Mstari anasema kitabu hiki cha nini? Cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari nini? Kazi ya kutafakari ni ya Mungu au ni ya kwako? Kazi ya kutafakari ni ya kwangu mimi, ni ya kwako. If you are meditate, kile unachotafakari ndio kinachozibua matokeo ya nje. Yaani ndio kinachobadilisha maisha yanakuwa tofauti. Sikiliza. Ukianza kutafakari kufa utakufa tu. Ukianza kutafakari uzima utakuwa mzima. Ngoja nikuonyeshe mifano miwili tu. Wangapi wanamjua Mfalme Hezekia? Mnamjua Mfalme Hezekia? Hezekia alikuwa ambiwa habari gani? Aliambiwa atengeneze mambo ya nyumbani mwake, la sivyo atakufa. Kilichofuata hakushughulikia sana, hakuhangaika na ujumbe, alimwendea Mungu. Akamwambia Mungu 1 2 3. Mungu aligeuza kufa kwake, hakugeuza kufa kwake. Sasa sikiliza. Mungu chochote unachokiwaza ndicho anachokisupport. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mungu hawezi kumlazimisha mtu kumfanya awe tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tuwe sawa sawa. Yaani Mungu hawezi kumlazimisha mtu awe tajiri. Ila anavyotafakari inategemeana amepata wapi taarifa. Taarifa zinasema katika familia yetu hakuna kuwa tajiri, wote ni maskini. Hizo ni taarifa. Bwana asifiwe sana. Sasa ile ndio inakuwa ni ukuta kwako na ndio kinakuwa zuio kwako. Yaani zuio la kwanza la mwanadamu linalomzuia kabla ya shetani ni wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe ndo unayejizuia. Nikuulize, aliyekupangia uvae nguo ni shetani au ni malaika? Bwana asifiwe sana. Aliyekwambia ukaoge ni shetani au ni malaika? Mbona vitu vingine tunafanya ovyo ovyo tunasema shetani amezuia? Sio kweli. Wakati mwingine ni sisi wenyewe hatujajipanga. Na kama hujajipanga shetani atakupangia. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, nisipojipanga shetani atafanyeje? Ndio maana tunahitaji kuchukua muda kufundisha mafundisho kuliko maombi na kupokea. Kwa sababu unaweza ukapokea kitu ambacho hata unakipokelea wapi. Kwa mfano mtu anakuambia nenda kapokee mzigo wako, unaenda kupokea wapi? Uwanja wa ndege au kituo cha basi au basi la Esther au la Arusha. Unaambiwa tu nenda kapokee mzigo wako. Hebu muulize anayekuambia pokea, muulize mtumishi, samahani, samahani, baada ya ibada. Hebu umesema tukapokee, nikapokelee wapi? So kila mzigo wote unapokelewa mahala. Mzigo ukitumwa kutoka Kilimanjaro natakiwa nisimame Kibo niupokee. Yaani ndugu yangu hawezi kunipigia Simu, halo, kuna mzigo kwenye mibasi. Kapokee wapi? Wapi? Na saa ngapi? Ni nani anaoshusha huo mzigo? Kuwa makini. Haleluya. Kuwa makini wapendwa wa Kristo. Ni rahisi kuambiwa pokea mtoto, huyo mtoto unampokeaje? How to receive your baby? How? Haleluya. Pokea hela. How? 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 Inafanyikeje? Sasa sikiliza. Kuuliza sio ujinga. Bwana asifiwe sana. Wala kumuuliza Mungu sio ujinga. Ndio maana Mungu anasema haya, njoni tusemezane. Maana Mungu anatarajia tusiseme yes yes tu, tumwambie hapana pia. Inaruhusiwa. Haleluya. Haleluya. Na sio kwamba tunabishana na Mungu. Mungu anataka kuangalia fahamu zetu kama zina akili sawa sawa. Ndio maana Musa alipoambiwa nenda Musa, nenda kawatoa wana wa Israeli. Nataka details. Ninatokeje? Ninaendaje? Akamwambia rusha fimbo yako, fimbo ikageuka nyoka. Weka mkono wako kwa pani, akawa na ukoma, akasema hapa sawa, naweza kwenda. Lakini unaenda kichwa kichwa kwa Farao, hata Mungu hajakuhakikishia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini imani siku zote inahitaji kuprove? Unahitaji kuthibitisha kabla hujaweka hadharani. Ndio maana wataalamu wa mambo ya teknolojia, kitu cha kwanza wanaanza kufanya research na wanatengeneza mazingira ya kukaa maabara na kupima hicho kitu, afu ndicho wanaanza. Kwanza wanaanza na matumizi, kama wanatengeneza dawa nampa mbwa au paka kabla hajatesti kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila kitu tunahitaji kuprove. Kuprove sio kwamba hatuna akili au fahamu. Kuprove ni moja ya akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tusizukezuke vitu tu kwa sababu ya kuzuka, na ndio maana kuna mizuka mingi kanisani. Mtu anazuka tu, kesho mambo yatabadilika, utahama hapo ulipo bila mchakato. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bila mchakato. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua, maneno ya kitabu hichi yasitoke kinywani mwako, yatafakari. Sema yatafakari. Muda gani? Mchana na usiku. Nikuulize wewe, mchana unatafakari nini? Huwezi ukatafakari kitu ambacho hujakipokea. Ukisikiliza sukari, utameditate sukari. Haleluya. Ndio maana nimeona kuna Wakristo walikuwa kanisani wanasikiliza nyimbo za kwaya, wakienda nyumbani wanasikiliza taarabu. Kwa hiyo ukilala sikiliza, cha mwisho ndicho kinacho meditate kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza. Shetani hana shida na watu wanao kuja kusifu na kuabudu hapa. Ana shida ukienda nyumbani unaendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaabudu vizuri hapa. Boazi na Elisa na watumishi wa Mungu kina Kibingu wanashusha upako uwepo, lakini kwa nini nyumbani unaondoka? Unasikiliza nini nyumbani? Ukitoka hapo unaweka taarabu. Watu wanachambana mchamba wima. Alafu unataka utafakari maneno mazito ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unasikiliza mafungu saba. Nini kinachotokea? Utaamini ile lugha ya kule. Na sisi tunaongea kwa sababu ya kile tunachokisikia. Bwana asifiwe sana. Kile unachokiongea. Ndio maana Petro waliwaambia yule kiwete, hatuna dhahabu wala fedha, lakini tukupacho tunakupa jina la Yesu. Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Kile ulichonacho ndicho utakachokitoa. Wewe una pesa cash, hauna cash, una nini? Una pumba, utazitoa hizo pumba. Ndio maana kuna mtu mwingine ukimwambia ongee, ni mtu mzima lakini anakuwa wahovyo kwa sababu hana kitu cha kutoa, anaongea upumba na takataka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi ukawa mzungumzaji vizuri alafu na unasikiliza matakataka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwa waimbaji inabidi kuna vitu fulani wanahitaji kuelewa. Ili kuvuta wingu lazima tuwasikilize na wengine wanavyoabudu na wanavyosifu. Hata mimi ili niweze kuwa hivi, nawasikiliza wengine wanapohubiri, nawasikiliza wengine wanapofundisha, kwa sababu ninapowasikiliza kama amezungumza hapa, mimi naongezea hapa, ninaenda mbele. Why? Hakuna chochote unaweza ukafanya kwenye dunia hii kama kile ambacho hujaingiza ndio unachokitoa. Haleluya. Ndio maana hapa nitakaa getini tukishamaliza ibada nimuulize mtu tumefundishwa nini. Lakini muulize mtu kama tuseme kwamba labda Modesta amewagombeza waimbaji hapa. Cha kwanza ukimwambia vipi uko kanisani, Amegombana na waimbaji. Kwa hiyo alichoona amegombana na waimbaji, neno lolote kupata hiyo pesa utaisha. Ndio maana Yesu alipodaiwa kodi, alikuwa na uwezo kuamuru malaika walipe. Akamwambia Petro, nenda kavue samaki, toa ile pesa afu lipa kwa ajili. Maana Yesu akamtengenezea Petro fikra ya kwamba ukitaka vitu sio rahisi rahisi. Ingia kwenye mchakato, pasua samaki alafu lipe kodi. Maana Yesu alitufundisha ya kwamba sisi tunatakiwa tuwe wavuvi, sio kuvamia kwenye makapu ya watu na kuchukua vitu. Na ndio maana ukiangalia idadi ya watu walioko hapa, hatujachukua kanisa lolote, tumechukua wenyewe sehemu ni. Hatuchukui kwenye makapu ya watu sisi. Na mtu akija hapa mgeni tunamuuliza wewe umetoka wapi? Kama umegombana na baba yako usije ukawa Yona ukaweka uzito kwenye kanisa, rudi ulikotoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So kuna wakina Yona wengine ukikaa nao meli iko na zito mpaka wanatupa shehena. Mpaka na maturubai yote na vuma tatupa na makamera kila kitu. Na mabango utachana chana. Kumbe kuna Yona limoja limekimbia baba yake. Haleluya. Na tutawashughulikia, hakuna Yona kubaki mahali hapa kwa jina la Yesu. Kila Yona yoyote atakayesababisha meli iende dhuruba, tunamkamata, tunamtumbukiza. Ndio maana tunataka tuombe maombi ya mchujo. Kama alivyosema Gideon alivyoambiwa, chagua how to choose warrior. Watakao kunywa maji hivi au watakao wale ambao watakaoendana na sisi ndio tutaenda nao 2023 mpaka tumalize. Bwana asifiwe sana. Maana yake wasitupunguzie mwendo, sisi tunataka mwaka wa mavuno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Geuza wazo kuwa hati halisi. Kwani nimekwambia kati ya vitu ambavyo tunahitaji kuwekeza ndani ya watu ni kuwekeza kwa habari ya ufahamu na maarifa. Ndio maana tuna kongamano la vijana, tuna semina vijana inaanza kuanzia siku ya Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa nini? Maana tunataka tuwekeze watu ndani ya watu. Watu wajue ufahamu, watu wajue biashara na watu wajue mahusiano ni nini. Kwa sababu unamuuliza mtu kilichokufanya ukaoa ni nini? Oh, nilikuwa napiga deki sana, ndio maana nikaamua kuoa. Haleluya. Nilikuwa nakula peke yangu, nilikuwa nalala peke yangu, nikaona bora nioe tu. Hicho tu ndio sababu imekusababisha. Kuna ufahamu kwa nini mtu anatakiwa uoe, kwa nini mtu anatakiwa usioe. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwekeze uwekezaji mkuu ndani ya watu. Wazo ni nini? Sasa tunapozungumzia wazo, manake Mungu alikuwa na mawazo pia. Wazo maana yake nini? Wazo ni pendekezo linalofanya tendo kufanyika au kufanikiwa. Haleluya. Namaliza hizi pointi alafu tukaombe tumalize ibada yetu. Kama una daftari andika, sikiliza. Ukitaka kuwanyima Watanzania maarifa, waandikie vitabu, hawatasoma. Lakini waletee jogoo, watakula mpaka asubuhi na ma TV. Ndio maana kila siku mtu akiamka simu yake hawezi akaona fursa zilizoko kwenye simu. Nimeshangaa watu tulikuwa tunahangaika na biti, kumbe unaweza ukaingia YouTube na ukapata biti. Ni ufahamu tu, wala sio mapepo wala sio mizimu. Haleluya. Lakini utasema vita vita, hamna, sio vita, ni ufahamu tu. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Wazo ni pendekezo linalofanya tendo kufanyika au kufanikiwa. Kinachofanya kitu kifanikiwe au kufanyika ni wazo tulilopewa, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kusapoti wazo nilonalo. Mungu hawezi akafanya kitu tofauti na jinsi unavyowaza. Anafanya sawasawa na unavyowaza. Bwana asifiwe sana. Hawezi kufanya Mungu akulazimishe bwana wewe nenda Ulaya. Hawezi kulazimisha mpaka uwe na desire ya kwenda Ulaya. Haleluya. Unajua huyu kwa sababu gani? Huyu sikiliza. Huyu kwao ni wapi? Lindi kule Mtwara. Lakini amekaa na nani? Amekaa sehemu za watu walioendelea. Tunasemaga watu endelea. Maana yake amekaa Dubai. Si umekaa Dubai? Sasa nikuulize, mentality yako inaendana na watu wa kule? Fikra zimebadilika kwa sababu alikutana na watu wanavaa viatu hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na vijana wenzetu wakiendaga kule nje wanarudi wamesuka kama mke wa kibingu. Fikra zinabadilika. Bwana asifiwe. Yoyo nyingi za kutosha. Naweza kumuona mtu mstaarabu hapa, ngoja ajichanganye na mataifa na sema oya oya oya. Oya. Haleluya. Kwa hiyo wazo ni pendekezo linalofanya tendo kufanyika au kufanikiwa. Lakini jambo la pili, wazo ni pendekezo linalozalisha matokeo ikiwa linafanyiwa kazi. Bwana asifiwe sana. Yaani wazo ni pendekezo Linalozalisha matokeo ikiwa linafanyiwa kazi. Kila mtu hapa ana mawazo ya kufungua saluni, ana mawazo ya kufungua genge, lakini swala sio kuwaza tu, swala ni kutendea kazi. Na ili ujue kwamba wazo lako linafanyia kazi, lazima uchukue kalamu na daftari uandike mawazo yako. Nikuulize, toka huu mwaka ulipoanza, umetaka huu mwaka uweje? Kwa sababu mwaka mgumu, kama mwaka shetani. You are not, huna diary, huna mpango, huna ratiba. Kwa mfano, kuna mtu akikupigia simu sasa hivi, uko wapi? Saa hiyo hiyo ushakuja, maana yake huna kipindi wewe. Watu na vipindi vya watu. Inatakiwa ikifika mahali mtu akikupigia simu, mwambie naomba nijulishe mapema na programu hii na programu hii. Lakini sio kukutana kutana tu kama mamizuka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninataka Wakristo na kumpigia simu ana ibada, kwani tunatambikiaga hapa? Au tunacheza sindimba hapa? Hii si ibada jamani. Hapa tukosaje ibada? Kila Jumapili lazima ibada iwepo. Hata kama mtu amekufa tuairishi. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anakutua mtumishi, hebu niambie kama leo mtakuwa na ibada, na nikasema simwambii. Kwa sababu kuna Mkristo ambaye hajui kwamba Jumapili ni ya ibada. Mtu anakuuliza hivyo maana yake ni sana nataka majibu mabovu kuja kuharibu ibada yangu. Kaona maana nataka kunivurugia. Haleluya, nikampozea tu. Ila baadaye nitamfuata. Anasema wazo ni pendekezo linalozalisha matokeo likiwa linafanywa kazi. Lakini jambo la tatu, kila kitu unachokiona duniani kilianza na wazo. Bwana asifiwe sana. Kila chochote unachokiona duniani kilianza na nini? Na wazo. Wanadamu ni product ya Mungu. Yaani mimi na wewe ni bidhaa iliyotokana na wazo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni bidhaa ya nani? Iliyotokana na Mungu. Maana yake sisi